بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Shtakeleza ka ikhtisari karka fadli za mwezi kama uyu wasichimunranike, nayo ni mwezi wa Shaabani, ni jirani ya Ramadhani, mwezi wa rahma, maghfira, mwezi wa baraka, kheri zonte nranike ikusanyizo. Basi hakikatan husulowa ntasa ya ijo jawabu mbele nkulu kakuwase china kiingira nranike ama mwezi kama uyu yenye sharafu, nayo ni mwezi wa Ramadhani, lazima itakuwako katika kudalbisha kakuwa maadamu na kudalbisha ruhuye na kudalbisho ntasa yaye kiingira mwezi kama uyu. Awalan chidhahiri shirangalasi lamnalasi hufanyo ndani ya majumba yitu usulowane kakuwayo inakunadhifishowa, usafishowa, upigwa ranji, ushowishowa, udegeshowa, utilowa zombo spia hutilowa kakisani china iwaka kuwayo inakichiililo ni mwezi yenye sharafu, mwezi wa rahma. Chinapokela mwezi uyu kafanya jawabu kama hizi ama kakudalbisha katika majumba yitu jawabu kama hizi. Isa basi hushinro iyonto hushinro husulwani maadamu ye nafsiye mbele bakanza ka nafsiye kanza. Isa hal ichiwase katika majumba yitu chinafanya namna ili kakuwase chinakistawisha, chinakudegesha, chinasafisha, chinafanya kila chintu ni jawabu sura. Lakini hal ichiwawe nakaanza mbele baka nafsiyo ntasa ya numbayo, nayo ni chintu muhimu kakuwaye maadamu mbele banakanza kanafsiye na kanzo kakuwami na kudalbisha mbele ruhuya na kufanya ruhuya msafi na kistawisha ruhuya na zintu za kheri za dini infaramiro safisha kalbia kufanya ruhuya tayari kufanya kupokera meze kama uyu kakuwami na kupokera kalamna sura na kupokero chimara nami nanze takuwa nakanza kalamna sura na kanzo mpaka na kumara kalamna sura takuwa na kumaro. Isa awalan mwezi kama huyu wasichimunrani kembe mwezi wa Shaabani, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahiha pokela so aleta Mtume sallallahu alayhi wasallama ni maana yaye hufungo ntro ndani ya mwezi kama huyu. Baada ya suala tu Mtume sallallahu alayhi wasallama tumehadire ini mwezi watu wingi hughafilika nayo, hughafilika mwezi kama huyu, nayo ni baina ya Rajabu na Ramadhani. Na mwezi kama huu nakupenzelezowa ni mwezi huyu wasichumunranike Shaabani, hadire watu wingi hughafilika nayo, kila moyi basi tena huwa nakudalbisha ije Ramadhani nafanya ruhu ya tayari huwa ghafirishire nayo mwezi kama huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire kakisajisiyo shifunga zaidi ntunrani ya mwezi wa Shaabani. Hadithi sahiha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa husulowa na asika kuwasi sichiwe karka wantu au awaje waghafirishio na mwezi kama huyu. Husulowa maadamu kudadhara tanranike kadri ya somu yawe hukhadiru. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama funga waliko takriban ni ningi chihadde mpaka hukaribira mezi hukaribiro karka somu zaish fungo ningi. Masahaba wahadire shkaribira hatta lini chijomunti waliko ningiye karka meze kama huyu. Isa husuloa maadamu kakuwaina kutadharata na meze kama huyu wasi chimunranike. Zimosku Jumatatu na Alhamisi, ziko siku ayamul bidhi, izi ni masku ya wero, siku ntatu izo, 13, 18, 15, ni kama masku aya rero 18, na kadhalika kesho masku itakuwa ni 15, ndio nisfu Shaabani uvilowa. Isadirshile funga ama anzize rero kamilisha nzimaye ni muntu hufunga Alhamisi na Jumatatu ama Jumatatu na Alhamisi, mezi mzimawe takaduru funga wa Shaabani wara ntainayo aye jawabu hurebo. Isa shtakiingira karka nisfu Shaabani. Nisfu Shaabani haqiqatan masku kama aya ni masku makuru, ni karka hadithi kadhalika pokela Mtume sallallahu alaihi wasallama, hadithi sahiha. Mtume sallallahu alaihi wasallama hadire mujitu hutalia hishkila karka kuzimu ya kanra hishkilo, nayo ni samau dunia, ni kuzimu ya duniani. Hadire mujitu subhanahu wa ta'ala masku kama aya huwa ghafira fayaghfiru lijamii khalqihi illa almushrika walmushahin. Hadire mujitu huwa ghafira watanawe wonte, huwa ghafiru, huwa samiha dhambi zao watana wonte wake. Ni ofa hii, ni fursa kupata masku kama aya chimana. Kadhalika nako istoshe illa fursa kama iyi humkoso ni muntu mushriki, humshirikisho mujitu na ayi shintu chingine. Isa alhamdulillah mbele sinta chimo katika mushrikina. Isa baadi ya hapo hadire walmushahin au almushahin katika hadithi riwaya hilo mushahin hadire min ashahna, maanaye aladawa chehadika kuwawe nayo bughdhi, nayo mimbambovu, nayo uhasidi, zintu ningi zawe nazo kako kalbini. Ichiwa basi ishipatikana zintu kama izi lanile na uje ntayimo maslaha katikinu, ntayimo amani katikinu, muntu na mune, muntu na mbuje, muntu na mkule, muntu na jirani, muntu na nruwe, muntu na karka akaribu zakeye. Basi muntu kama huyu masku aya ya nisfu Shaabani hapati maghfira ya mujitu subhanahu wa ta'ala, humgafa muntu huyu, humfuta neema kama hii nkuru, iyi fursa kama hii nkuru ya mujitu subhanahu wa ta'ala kakuwaina kuwakhadirila watanawe basi wehingile katika grupu hiyo. Imma nikakuwawe ni mushriki, chisiga takakuwawe sio mushriki, basi takuwa ni mushahini taku ichiwawe sio karka awa walwawo takuwa basi we takiingira karka neema ya maghfira ya mujitu subhanahu wa ta'ala masku kama aya makuru nisfu Shaabani. Isa kanza nafsia nasi wonte witu wanakunkasomi wanakunkaso husulowani mdalbisho kama uyu wasi chinafanyo chinashowisho majumba yitu, chinakunadhifisho majumba yitu, china kudegesho majumba yitu mbele ba ishipatikana katika nafsi zitu itakuwa ni surantu zaidi, itakuwa kolku ya mbele baka kuwasi chinakanza katika majumba ichiwawe iwere ba iturushire shaitani yingire adawa katikinu, yingire bughdhi katikinu, yingire mimbambovu katikinu tanku maadamu chakugafa. Lakini kakuwase china kudirka ntasa ya masku aya makuru, kakuwase china kingilowa na masku aya makuru chimana chinapata khasara kachiza kughafirlowa dhambi zitu minawe, sababu ni chihaba kakuwawe koseze khadira mafisha nruwo ama khadira kakuwawe khalbiyo nafanya safi nafanyo na chintu iturushiro ama yingiro katikino ama baina katikino. Isa fadhila mbe kama izi hupatikana ndani ya sulhi, hupatikana Qur'ani ichiwasize zaidi ndani ya sulhi. Sasa yase kiingira katika dalili katika Qur'ani na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama mbele chishike manzo wakati ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ingiro ndani ya Madina kazi nkuru yayefanyizo baadhi ya tauhidi. Mtume sallallahu alaihi wasallama patanishize khabila izi nkuru ndani ya Madina, nayo ni Aus wal Khazraj. Watowela takha watowelela waliko watowelela takha watowelela ndani ya Madina wachipigana yarimo katikao udwani yarimo bughdhi ishkahatana nowa miaka na miaka ye mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu mfanyize sababu mfanyizo kuu ya kuturusha sulhi kama iyi baina al-Aus wal Khazraj. Kakhisani huwa ntainayo kheri wa adawa ntainayo kheri bughdhi ntainayo kheri mimbambovu ntainayo kheri khtinana nowa ntaina kheri nranike kabisa, lazima kupatikana suluhisho nranike. Munjir subhanahu wa ta'ala hadire baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahmanir rahim fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum. Baadhi ya taqwa ya mujitu subhanahu wa ta'ala mujitu hadire basi fanyani suluhisho baina ya awaje watu katikawo yimo bughdhi, katikawo yimo adawa, katikawo yimo zita. Baadhi ya taqwa ya mujitu kakuwasisha na kudadharata kufanya jawabu kama hii nayo ni sulhi. Chimara la khaira min kathiri najwahum illa man amara بمعروف ممن أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. مجرد سبحانه وتعالى هديره لا خير في كثير من نجواهم. Zintu ningi bakatekinu za izo huturuko bakatekinu haiwanayo kheri illa ni uje muntu imma amara bima'rufin au bisadaqatin au islahi baina an-nas, nayo ni katika suluhisho si chimara. Katika aya nyingine Mujiri subhanahu wa ta'ala hadire wasulhu khair, sulhi iyi nranike ikusanyize khairi zonte ikusanyizo sulhi kila mahala mubli na muke muntu na mamaye muntu na wawaye muntu na mbuje na mkule na huturuka mara mape huturuka zonte izi huturuka na mbuje na mune na menzawe na jiraniye na ayi muntu mingine huturuka, lakini ni chintu muhimu kakuwawe inapatikana sulhi baina ya wantu ni chintu shukuru kakisani afaye na madhara ye ni ningi chimara itakuwa nikakuwayo inakupelekanoa mpaka kufanya no uadui uhasidi mpaka wantu hublana huvunangana hutawanyana mazi hupigana bori zinthu ningi nranike chimara basi zinthu ningi hinero. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi na kuhada ala ukhbirukum sikhin khubure somi biafdala min darajati salati wasiyami wassadaqa, huo ni afdali katika daraja ya sala ya somo ya sadaqa maadamu hadire islahu dhati lbain, maadamu kakuwaye nakpatanisha nahturusha suluhisho nahturusho baina ya wantu wawili katikao ingilo bughdhi ingilo jawabu mbovu ingilo mimbambovu katikao ingilo. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallama hadile chinakumalila hadile laysa alkadhabu china iwasi wonta witu ukadhbu ni haramu muntu kodha wanafaki ni haramu yaharamishiza na kupeleka mahala mbovu akhiri kupeleko. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile ntakuwa mwafaki Ni nani? Alladhi yuslihu baina nnas, ni uje nakupatanisha wantu mradiwe na khusudiyeye na madhmuniye ni shikamanisha wantu wawili katika wo muadawa, katika wo mubughdhi o ntakuwa mafaki, bal hata shkodha iyo wanafaki suwa kakuwa ni haramu ama takandikilwa dhambi badilia takandikilwa thawabu takandikilwa sababu ye nahturusha chintu ni muhimu ntu karka sulhi baina nnas. Sulhi baina nnas ni chintu shukuru karka dini chiwasiza nayo chintu kama iyi, na mara nyingi hughafilika nayo hughafilikosi hata ujenruwo bawawe takula niyo naye nilo isiwe fauka thalathi ayam, isiwe zaidi ya siku tatu, ipatikene isiwe zaidi ya siku tatu. Shtakoma hapo insha Allahu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.